Dakika chache baada ya Marioo kumchana ABBY CHARMS kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story, akiandika kwamba ana roho mbaya, alitaka tu kutrend Instagram na kuwafanya wengine waonekane wabaya. Kama hiyo story imekupita basi ipo hapo chini nimekuwekea kabla ya hii story. Sasa ABBY CHARMS amekwenda kujibu hii kitu kwenye peji yake ya Instagram. Unakumbuka kwenye story iliyopita nilikwambia kwamba Marioo hajamtaja mtu, haifahamiki ni nani ambaye anamlenga. So nikawa na guess kwamba ni ABBY CHARMS kutokana na kile ambacho kimetokea kwamba ABBY CHARMS alifutwa kwenye ngoma ya Marioo na akawekwa Ali Kiba. Ngoma inaitwa Love Song, imetoka hivi karibuni. Sasa Abby kwenye peji yake ya Instagram alikuwa hajaposti kwa muda mrefu sana. Ukienda hapa utakuta kwamba posti yake ya mwisho ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 7. So toka tarehe 31 karibia mwezi unakatika ya mwezi wa 7 hajaposti kitu chochote kile kwenye peji yake ya Instagram. So hapa nadhani ina make sense kwamba amekuja tu kujibu hili ambalo Marioo ameliandika kwa sababu ilikuwa haifahamiki nani analengwa, lakini kwa hiki ambacho amekifanya ABBY CHARMS na vile ambavyo tulikuwa tunahisi basi ina ukweli ndani yake. So Abby ameweka picha tu kwenye peji yake ya Instagram, alafu kwenye caption ameweka kopa tu ya white, ila ukiswipe left kwenye hizi picha mwishoni kabisa kuna ujumbe unasomeka kwamba the Lord will fight for you and you have only to be silent, kwa maana ya kwamba Mungu atakupigania ama atapigana kwa ajili yako na unachotakiwa kufanya ni kukaa kimya. So hii maana yake nini? Maana yake ni kuwa Abby ameamua kuacha Mungu ampambanie na yeye hatasema chochote kile, ndio namna ambavyo ameamua kufanya. Kwa hiyo ameijibu hii issue ya Marioo kwa style kama hii hapa. Nimekueleza kwenye peji yake ya Instagram, anakaribia mwezi alikuwa hajaposti chochote kile. Amekuja leo kuweka baada tu ya Marioo kuandika hicho ambacho nimekusomea. So obviously utaelewa kwamba sasa hivi hawa wawili inaonekana mambo hayako shwari kabisa kutokana na kile ambacho kimetokea, ikidaiwa kwamba ABBY CHARMS alifutwa kwenye wimbo wa Marioo Love Song na akawekwa Alikiba. Na kwa mujibu wa tetesi ambazo zimeanzishwa na Mange Kimambi, sababu za kufutwa ni kwamba Paula hakupenda Abby kuwepo kwenye ngoma moja na Marioo, ni kama ana wivu pengine. So unafahamu tena Abby na Paula umri ule ule hawapishani sana, though kidogo Paula anaweza kuwa ni mkubwa, lakini naona ni age ile ile, haichezi mbali. So maybe masuala ya wivu, kufeel insecure na vitu vingine, unaamua kumprotect baby wako. Kama ni kweli basi ndio hivyo, mambo hayako shwari tena kati ya Marioo na ABBY CHARMS. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comment, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.